Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, unamwona Yesu Kristo akiwa anatoa simulizi kuhusiana na wale mabikira 10. Wapo mabikira 10 ambao walikuwa wamejiandaa na wanatakiwa kwenda kumpokea bwana harusi na wamuingize ukumbini. Na katika hao mabikira 10 walikuwepo mabikira watano ambao ni wapumbavu. Na katika hao 10 palikuwepo na mabikira wengine watano ambao walikuwa na hekima. Na wote walikuwa wanatakiwa kutoka na taa ili mradi waende kumlaki kumpokea bwana harusi na wamuingize kwenye ukumbi. Walivyoenda, bahati mbaya bwana harusi akachelewa kuingia ukumbini, ikabidi wasubirie. Lakini katika kusubiria, ilivyofika usiku wa manane, ikasikika sauti ikisema, "Bwana harusi, bwana harusi amewasili," na wote ikahitajika watoke usingizini. Wale mabikira watano wapumbavu wakajikuta kumbe wamebeba taa na hawakukumbuka kubeba akiba ya mafuta. Wakawaambia wale mabikira watano wenye hekima ya kwamba, "Tunaombeni, tunaombeni mtupatie mafuta tuweke kwenye taa zetu, kwa maana taa zetu hazina mafuta." Na wale mabikira wenye hekima wakasema, "Hata sisi inawezekana mafuta yasitutoshe, kwa hiyo tafadhali nendeni mkanunue kwa wauza mafuta." Na wale mabikira wapumbavu walipoenda kununua mafuta kwa wauza mafuta, bwana harusi akawasili na akaingia ukumbini. Na wale mabikira wapumbavu walipokuja wakagonga mlango, akawaambia, "Enendeni, mimi siwatambui." Wapo watu wanajua wanapoelekea, wapo watu wanajua malengo yao, wapo watu wanajua wanatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani, lakini hawana maandalizi ya kutosha, hawaweki akiba. Yupo mtu anafanya biashara na anajua biashara yangu inaweza kuingia kwenye changamoto wakati wowote, lakini haweki akiba kwa ajili ya kesho. Yupo mwanafunzi anayejua ya kwamba nasoma ili nije kufanya mtihani, lakini hasomi mpaka zifike siku za mwisho mwisho. Na wapo Wakristo wanaojua ya kwamba wanatakiwa wadumu katika maombi, lakini kila siku wanasema nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Na wapo Bafana Bafana, wapo Senegal, wapo Congo ambao wanasema ya kwamba tunatakiwa tutinge robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali ya kombe la dunia, lakini wanabeba mafuta ambayo hayatoshi kumaliza safari yao. Wanapambana, wanafika hatua za mwisho mwisho, lakini wanatolewa katika kiwango ambacho walikuwa na tumaini la kuweza kufika. Ni wakati wako na wewe wa kuwa tayari kufanya maandalizi ya kutosha katika malengo yako, kufanya maandalizi ya kutosha katika safari unaotaka kuienenda, kufanya maandalizi ya kutosha katika imani yako, kufanya maandalizi ya kutosha katika kila jambo ambalo unatamani kuliendea katika maisha yako, ili mradi safari yako isije ikaishia njiani. Kuwa na mafuta ya kutosha ili bwana harusi atakapowasili aingie na wewe ukumbini. Mimi ni Pastor na Mwalimu Jonathankwizera. See you.